الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف حفظه الله: أخطاء في الصيام، makosa katika ibada ya saum. Qala hafidhahu Allah, kosa la kwanza atalaffudhu biniyati siyam, kuitamka nia ya saum. Kuitamka nia ya saum ni katika makosa ya baadhi ya Waislamu. Qala waqad taqaddama anna at-talaffudha bin-niyya lam yakun yaf'aluhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala sahabatuhu wala at-tabi'un wala ahadu al-a'immati al-arba'a wala salaf. Imetangulia kwamba kutamka nia hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake wala waliowafuatia masahaba wala yoyote katika maimamu wanne, alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Shafi'i, alimamu Ahmad, wala salaf, wala hawakulifanya hilo as-salaf wote kwa jumla. Fahuwa muhdathun wa bid'ah, jambo la kutamka nia ni jambo lililozushwa, ni jambo la uzushi. Kutamka nia kwamba nawaitu an asuma ghadan kadha wa kadha, yote haya ni mambo yaliyozushwa, si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waniyatu mahalluha alqalbu, nia mahali pake ni moyoni. Wa hiya qasdul ibada, na nia ni kukusudia ibada. Ukikusudia ibada ndiyo umenuia. Unapoikusudia ibada kwamba sasa nasali adhuhuri, sasa nasali alfajiri, hiyo ndiyo nia. Kadhalika katika saum, kila ibada ni kukusudia ibada kwa moyoni. Waqad thabata fil ahadithi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ishtarata ijmaa wa tabyita an-niyya wa tabyita as-siyam qabla al-fajr fi al-fariidha. Imethubutu katika hadithi kwamba Mtume sallam ameweka sharti ya kujumuisha na kuilaza nia kabla ya alfajiri katika saumu ya faradhi. Kuilaza nia ya saumu kabla ya alfajiri fil faridha, katika saumu ya faradhi. Wa maana dhalika qasdu siyami, maana kuilaza hiyo nia ya saum ni kukusudia kufunga. Wa niyatuhu biqalbihi, na kunuia kwa moyo wake, annahu yasumu ghadan, kwamba yeye atafunga kesho. Hii ndiyo maana tabiitu siyam. Kama sahha an ummi almu'minina Hafsa radhiyallahu anha annaha qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, asiyeilaza saumu kabla alfajiri huyu hana saum. Asiyeilaza saum kabla alfajiri, ina maana hakunuia saumu kabla alfajiri, huyu hana saum, kwa sababu hakunuia moyoni mwake kwamba kesho atafunga, na hii ni saumu ya faradhi. Alhadith rawahu Ahmad wa ashabu sunan. Qala fa fil hadithi tabiitu siyami, katika hadithi hiyo kuna tabiitu siyami, kuilaza ile saum. Wa maanahu qasdul qalbi, maana yake ni kukusudia moyoni kwamba kesho utafunga. Makusudio hayo yawe tangu usiku, yasiwe ni asubuhi katika saumu ya faradhi. Qasdul qalbi ni kukusudia moyo, kama huwa dhahiru maana tabit, kama ilivyo dhahir maana hiyo tabit, kuilaza hiyo saumu. Kwa ni lazima, jambo la nia ni lazima katika kila ibada, lakini nia haitamkwi, nia inakuwa ni moyoni, hakuna kutamka nia katika ibada yoyote. Wallahu alam. Kwa ni katika makosa mtu kutamka nia ya sala, ni katika makosa mtu kutamka nia ya saumu, ni katika makosa mtu kutamka nia ya zaka. Kila ibada nia kuitamka ni makosa, sio sawa.
Thaniyan, pili, atasahulu biwaqti al-imsak, kufanya tasahul katika wakati wa kujizuilia, kudharau wakati wa kujizuilia kuanza kufunga. Imsak ni ule wakati wa kuanza kufunga, kama yafaluhu baadhi nnasi, kama wanavyofanya baadhi ya watu, minal akli washurbi hatta yantahi almuadhinu min adhanihi, mpaka muadhini yule wa pili amalize adhana yake. Wakati ule wa usiku, alfajiri, wakati wa kuanza saumu, muadhini wa pili ndiyo wakati wa kuanza saumu na ndiyo wakati wa imsak, mtu ajizuilie na kula na kunywa na kila linalofunguza. Sasa mtu muadhini anaadhini, yeye anaendelea kula mpaka amalize adhana, ndiyo anawacha kula. Hili ndiyo kosa analosema muallif, kama yafaluhu ba'dhu nnasi min al-akli wash-shurbi hatta yantahi al-muadhdhinu min adhanihi, kama wanavyofanya baadhi ya watu ambapo wanakula na kunywa mpaka muadhini amalize adhana yake. Warubama tasahalu fastamaru fil akli washurbi hatta yafragha almuadhinuna fil masajidi allati yasma'unaha, na pengine huenda wakafanya tasahul na kudharau wakaendelea kula na kunywa mpaka wamalizike waadhini wote katika misikiti ambayo anaisikia. Akisikia msikiti huu Aisha anaendelea kula mpaka asikie muadhini wa Ridwan. Ridwani haujaadhini mpaka asikie, ukiadhini anaendelea kula mpaka asikie muadhini wa wapi sijui Malik. Almuhimu anangojea miadhini ile ya mwisho mwisho ndio awache kula. Haya ni katika makosa ya baadhi ya watu, kungojea muadhini mpaka amalize adhana. Mtu anaendelea kula tu na kunywa tu na kufanya mambo yake mengine mpaka adhana imalizike ndio anawacha. Hayo ni makosa na pengine huenda yakasababisha saumu yake kutosihi. Katika kufungua hafanyi hivyo. Katika kufungua yule muadhini Allahu tayari ya chakula, lakini katika kufunga mpaka muadhini amalize ndio ataacha kula. Lakini kufungua ile Allahu pia haijamalizika ya muadhini, lafdhul jalala tayari mtu ashatia tende zake. Qala wa hadha kulluhu ghalatun dhahirun, haya yote ni makosa yaliyo wazi. Wa rubbama abtala siyama, na huenda ikabatilisha kosa hilo, saumu yake nzima itakuwa imebatilika. Yaqulu Allahu ta'ala wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajr, kuleni na kunyweni mpaka ubainike uzi mweupe kutokana na uzi mweusi ambapo ni alfajiri. Alfajiri ikishaingia tu wakati wa kufunga umeanza na wakati wa kula umemalizika na kunywa. Qala waqtu at-tabayyun al-madhkur huwa awwal waqti al-fajr, wakati huo wa kubainika huo uzi mweupe ni mwanzo wa wakati wa alfajiri. Wa huwa waqtu al-adhani lilfajri, na huo ndio wakati wa adhana ya alfajiri, ile adhana ya pili. Qala wa hatta tadullu ala alghaya, ile hatta yatabayana, ile hatta inafahamisha mwisho. Fa idha sharaa almuadhdhinu fil adhani thani, akianza tu yule muadhini katika adhana ya pili, alladhi ba'da tulu'i alfajri, ambayo iko baada ya kutokeza alfajiri, wajaba alimsaku wasawm, hapo ni lazima kujizuilia na venye kufunguza na ni lazima kuanza saumu ile mwanzo tu wa adhana. Wa hadha almaana qad jaa fi hadithi Aisha wa ibn Umar radhiyallahu anhum anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Bilalan yuadhinu bilayl, Bilali anaadhini usiku, fakulu washrabu hatta yuadhina ibn ummi Maktum, kuleni kunyweni mpaka aadhini Ibnu Ummi Maktum adhana ya pili, hapo ndio muache kula. الحديث متفق عليه. وللبخاري فإنه لا يؤذن حتى يطلع الفجر، kwani Ibnu Ummi Maktum haadhini mpaka itokeze ile alfajiri ya kweli.
Faqaulu rasuli sallallahu alaihi wasallam wakulu washrabu, ay kulu washrabu hatta yuadhina ibn ummi maktum, dalilun ala wujubi al-imsaki wa bad'i as-siyam ma'a sama'i al-adhan ath-thani alladhi ba'da tulu'i al-fajr. Maneno ya mtume haya, kuleni na mnywe mpaka aadhini Ibn Ummi Maktum, ni dalili ya wajibu wa kujizuilia na venye kufunguza na wajibu wa kuanza kufunga pamoja na kusikia adhana ya pili ambayo inakuwa baada ya kutokeza alfajiri. Qala walakin jaat as-sunna bitarkhisi liman sami'a al-adhana wa fi yadihi aklatun au sharbatun an yaqdi hajatahu minha wallahu almuwaffiq. Lakini imekuja hadithi kumruhusu yule aliyesikia adhana na katika mkono wake kuna chakula au kinywaji, katika mkono wake kuna chakula au kinywaji, amalize ile haja yake na chakula hicho au kinywaji kile. Imekuja hadithi inayomruhusu anayesikia adhana na katika mkono wake kuna chakula au katika mkono wake kuna kinywaji, imekuja hadithi kumruhusu amalize haja yake hiyo ya kinywaji na chakula kilicho mkononi. Hiyo inaruhusiwa. Kama adhana yaadhiniwa, mtu ashaanza kula, bado adhana haijaadhiniwa ya pili, mara baada ya tonge mbili tatu akasikia adhana na tonge moja iko mkononi, kile kilicho mkononi anatakiwa akile, asikutue, aanze kufunga. Iwe ni chakula au ni maji au ni chochote kilicho mkononi, sio kilicho katika sahani, la, kilicho mkononi ndio kinachoruhusiwa. Akiongezea kilicho katika sahani tayari amejifungulia saumu yake mwenyewe. Akiongezea kile kilicho katika sahani au enda tafuta tafuta tena mafriji, maji maji na majuisi, sasa hapo atakuwa amefungua mwenyewe. Lakini kilicho mkononi ndicho kilichoruhusiwa peke yake. Kosa la tatu, at-tasahulu bi salati aljamaa wan-naum anha wa jam'u salawat, kufanya wepesi na kudharau sala ya jamaa kwa wenye kufunga, wenye saum, kudharau sala ya jamaa na kulala kwa kuacha sala za jamaa na kujumuisha sala kwa sababu ana saum. Wa hadha min almunkarati alazima fi shahri siyam, hii ni katika mambo ya munkar makubwa, mambo maovu makubwa yanayopatikana katika mwezi wa saumu wa Ramadhani kwa baadhi ya Waislamu, kuacha kusali jamaa. Idhi salatu ruknu dini al-a'zam ba'da shahadatain, kwa sababu sala ndiyo nguzo ya dini kubwa baada ya shahada mbili, baada ya shahadati an la ilaha illa Allah na shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Shahada ya nguzo ya pili ni sala. Kwa hiyo kufanya wepesi na kudharau katika jambo la sala ni kudharau dini nzima. Qala watasahulu fiha la yahillu abada, kudharau sala hizi za jamaa ni jambo ambalo sio halali kabisa. Waqad taqaddama fi salati adillatu wujubi salati aljamaa fil masajid, imetangulia katika sala dalili za wajibu wa kusali jamaa misikitini. Wa hurmatu tasahuli fi salati bitarkiha ma'a aljamaat tafdilan linnaumi wa nahwihi, pia uharamu wa kudharau kusali sala za jamaa kwa kuacha sala ya jamaa kwa kufadhilisha usingizi na mfano wake. Sala za jamaa zinasaliwa misikitini, sala za jamaa hazisaliwi nyumbani wala hazisaliwi kwenye madaris wala hazisaliwi kwenye maholi. Sala za jamaa zinasaliwa misikitini, na hii ni kwa wanaume. Wanawake wao hawana wajibu wala sunna ya kusali jamaa misikitini wala mahali popote. Wao kila mmoja anasali nyumbani kwake, wanawake. Lakini wanaume sala za faradhi ni lazima kusali misikitini jamaa. Wa amma jam'u ba'dhi salawati duna udhrin shar'iyyin yubihu al-jam'a famunkarun akharu wala yahillu. Ama kujumuisha baadhi ya sala bila udhuru wa kisheria unaohalalisha kujumuisha, jambo hilo pia ni munkar mwingine, sio halali kufanya hivyo. Kujumuisha sala mbili bila udhuru wa kisheria. Kujumuisha sala mbili bila udhuru wa kisheria, hili pia ni jambo la munkar. Sala hizo hazitakubaliwa, sababu kila sala imewekewa wakati wake. Kwa mtu akaamua tu ajumuishe sala mbili bila udhuru wowote, hiyo ni kwamba amefanya munkar na sio halali, ni haramu, kwa sababu amejumuisha sala bila udhuru wa kisheria. Qala wal muslimu ma'murun bi an yurattiba awqatahu ala asasi taqdimi salawat ala ayi amrin akhar. Muislamu anaamrishwa kupangilia wakati wake kwa misingi ya kutanguliza sala kuliko jambo jingine lolote lake. Muislamu anaamrishwa bi an yurattiba awqatahu, apangilie wakati wake ala asasi taqdimi salawati ala ayi amrin akhar, kwa misingi ya kutanguliza sala kwanza za jamaa kuliko mambo mengine yote. Haitasi kwamba mtu yuko kazini eti kazi ndio inomzuilia sala za jamaa. Kazi sio udhuru, kazi sio udhuru ya kuacha sala za jamaa. Kwa hiyo hatimaye usiku akirudi nyumbani anajumuisha sala zote kuanzia dhuhuri, asri, hizi alikuwa kazini hizi, kwa hiyo anazijumuisha. Magharib zote anazijumuisha hizo, anaziswali kwa pamoja. Sala zake hizo zitakuwa ni za haramu, anapata madhambi badala ya thawabu, kwa sababu amejumuisha sala bila udhuru wa kisheria. Udhuru wa kisheria wa kuchelewesha sala ni kulala au kusahau. Mtu alilala akapitikiwa na salatul fajri jamaa, amepitikiwa, akiamka huyo hana madhambi, anatakiwa asali sala ile na hana madhambi. Kadhalika alisahau, alikuwa na shughuli akasahau kwamba dhuhuri imeadhiniwa, akafanya shughuli zake, akakumbuka kumbe sala imemalizika, huyo hana madhambi, ni lazima ailipe, lakini hana madhambi. Ama udhuru wa kazi hakutajwa katika adhari za kisheria kabisa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa apangilie nyakati zake ili atangulize sala kuliko jambo lake jingine lolote. Wa ala almuslimina at-taawunu fima bainahum wat-tanasuhu fi hadha al-amri alladhi yadhharu fi shahri as-siyam. Ni juu ya Waislamu kusaidiana katika makosa yaliyo baina yao, kupeana nasaha katika mambo ambayo yanadhihiri ya makosa katika mwezi huu wa saumu wa Ramadhani. Waqad qala ta'ala wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidianeni juu ya wema na takwa, msisaidiane juu ya dhambi na uadui. Kwa Waislamu wanatakiwa wapeane nasaha, watu watekeleze ibada za Allah na wawache mambo yao mengine yote. Kosa la nne katika mwezi wa siyam, qaulu zuri wal amalu bihi wal jahlu fi siyami wa ghairihi, maneno mabaya na vitendo vibaya na jahal, ujinga katika saumu na isiyokuwa saumu. Qala fa qawlu zuri wal amalu bihi munkarun la yahillu, maneno mabaya, maneno ya urongo, maneno machafu na vitendo vichafu ni munkar, sio halali. Hii ni katika mwezi wa saum na isiyokuwa mwezi wa saum. Lima thabata fi sahihi al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, asiyewacha maneno mabaya, maneno ya urongo, asiyewacha wal amala bihi na vitendo vibaya, huyu hana haja kwa Allah kuacha chakula chake na kinywaji chake katika mwezi wa Ramadhani. Hakuna haja kuacha chakula na kuacha kinywaji kama bado huku amefunga, huku ana maneno mabaya, huku vitendo vibaya, huku maneno ya urongo. Qala waljahlu biqawli alfuhshi walmasaba wa nahwi dhalik su'u khuluqin, na kutojua maneno hayo machafu na kutukana na mfano wa hayo, hizo ni tabia mbaya. Wa munkarun khasatan lisaib, na ni munkar hasa hasa kwa huyo mwenye saumu. Faqad thabata fi sahihain anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala qala Allah ta'ala kullu amali ibni adama lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi.
Kila amali ya mwanadamu ni yake isipokuwa saum. Saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa kwa saumu hiyo. Wasiyamu junna, saumu ni ngao inakinga madhambi. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, ikifika siku ya saumu ya mmoja wenu asiseme maneno mabaya wala asifanye vitendo vibaya, wala yaskhab, wala asiseme kwa nguvu akapiga makelele. Fa insabahu ahadun, ikiwa yoyote atamtukana, au qatalahu, au akijaribu kupigana naye, faliyaqul inni saim, na aseme mimi ni mwenye kufunga. Inni saim, mimi ni mwenye kufunga. Ikiwa kuna mtu anakutukana usimrudishie lile tusi, umwambie inni saim, inni saim. Au mtu anayetaka kupigana amwambie inni saim, inni saim, mimi ni mwenye kufunga. وحديث أبي هريرة المتقدم أولا رواه البخاري في الأدب من صحيحه بلفظ من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل, asiyewacha maneno mabaya na vitendo vibaya, waljahal, na ujinga, ndiyo hana haja huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake. Wayadkhulu fil jahli kullu ma kana fuhshan au sibaban au ghiba au namimatan au kadhiban au zuran wa nahwa dhalik. Inaingia katika jahal kila lililokuwa ni uchafu au kutukana au kusengenya au kutia fitna au urongo au zuran au maneno yoyote mabaya, wa nahwa dhalik, na mfano wa hayo, min afati lisani waljawarih, katika maafa na makosa ya ulimi na viungo. Fayajibu ala saim an yatanazzaha au an yunazziha nafsahu, na lazima ni wajibu kwa saim mwenye saumu aitakase nafsi yake anil kadhib, na kusema urongo, walghiba, na kusengenya, waljahali, na ujinga, wasibab, na kutukana. Wakadhalika yajibu ala ghairi saim, vile vile hayo ni lazima kwa asiyekuwa na saim pia kujiepusha na mambo hayo. Walakinahu fi ghairi saim ashaddu lihurmati shahri wasiyam, lakini mwenye katika haki ya saim, mwenye saumu, hayo mambo hayo yana ulazima mkubwa wa kujizuilia kwa sababu ya heshima ya mwezi wa Ramadhan na pia na heshima na mwezi huu wa saum. Wallahu almuwaffiqu litajannubiha, Allah ndiye mwenye kuwafikisha mtu kujiepusha na mambo hayo mabaya yaliyoharamishwa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuepusha watu na mambo hayo. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajikurubishe kwa Allah na amuombe Allah amuepushe na mambo hayo ambayo yameharamishwa. Wallahu a'lam.